Naam, nimeweza kusogezea mbinu tano za kuunganisha mabao kuanzia mawili na kuendelea mpaka mwanamke akwambie kauli tata, mbona ukojoi baby? Hii ni kwa sababu umeweza kuunganisha bao na pia mwogo umeendelea kusimama. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii au hizi mbinu, kuna mbinu ambazo unatakiwa kuzifanya ili uweze kuunganisha bao. Jambo la kwanza, jifahamu kwanza wewe ukipampu haraka haraka au taratibu ndio unakojoa haraka. Mfano, kama wewe ukipampu haraka haraka ndio unakojoa, unapokaribia kukojoa punguza spidi. Hii itakusaidia kumwaga shahawa chache ambazo hazitafanya mwogo ulale. Kwa hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, ukiwa na pampu usimpe muda mrefu mwanamke kukatikia au kusindikiza mwogo. Itakusaidia sana mwogo wako usikojoe nyege zote na kutolala haraka. Kwa hiyo ni mbinu ya pili ambayo unatakiwa kuifahamu kwamba hakikisha haumpi nafasi mwanamke kukatikia mwogo au kusindikiza mwogo, kwa sababu itapelekea uweze kukojoa haraka. Kwa hiyo endapo kama hautompa nafasi itakusaidia sana mwogo wako usikojoe nyege zote. Na pia jambo la tatu au mbinu ya tatu, ukiwa na pampu usipampu kama vile una hasira na kitumbua kama wanaume wengi wafanyavyo. Unajua ukipampu kama unataka kuingiza korodani itakufanya usisimke sana, itakufanya ukojoe na kisha muogo ulale. Hivyo epuka kufanya hilo jambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama utakuwa unafanya mapenzi hakikisha usipampu kama vile hautopewa tena, au usipampu kama vile unataka kuingiza kitu nani korodani zako katika kitumbo cha mwanamke. Fanya mapenzi kama starehe. Hii itafanya uweze kumfanya mwanamke aweze kufurahia na pia uweze kuunganisha mabao, hali ambayo itafanya mwanamke aseme mbona uko jui, nimechoka. Hii ni kwa sababu ya kwamba utakuwa unafanya kwa kurelax. Kwa hiyo hakikisha ufanye mapenzi kwa kurelax, sio unafanya mapenzi kama unahitaji kuweza kuingiza pumbu. Na pia jambo la nne, epuka kufanya staili ambazo zinabana muogo. So unajua muogo ukibanwa vizuri kwenye kitumbua lazima ukojoe akili, na pia muogo lazima ulale. Hata kama mwanaume anachelewa vipi, ukiwekewa staili ya kubana kwa muogo na kitumbua kiwe cha mnato na mafuta, we lazima ukojoe ubongo ndani ya dakika 2 na muogo ulale. Epuka hilo jambo. Kwa hiyo epuka sana kufanya, yani epuka kufanya staili ambazo zinabana muogo. Hii itapelekea kama utazifanya itapelekea kuweza kukojoa, na pia endapo kama utakojoa katika hizi staili ambazo zinabana muogo utashindwa kabisa kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha unaepuka kufanya hilo jambo ili iweze kukusaidia uweze kuendelea kuwasha moto mpaka mwanamke aseme kweli nina mwanaume. Kwa hiyo epuka sana kufanya hilo jambo. Na pia jambo la tano, papasa papasa korodani, pia papasa papasa korodani, na pia hakikisha una pump kama utaki mpaka usikie mwanamke anatoa kauli tata, mfano wewe jamani, mbona ilali, oh nimechoka Isaac. Hii ni kwa sababu atakuwa anapata raha zaidi na pia atakuwa amechoka zaidi. Kumbuka kuunganisha bao ni vizuri sana kwa mwanamke ambaye mwenye uteute kitumbua, mwenye uteute kwenye kitumbua, ila mara moja moja hata kwa mwanamke asiyekuwa na ute unamkomoa kidogo. Kwa maelezo zaidi unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Lakini pia unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000, na usisahau unaweza kupata video za kufanya mapenzi au za kutombana, kwa hiyo na pia na ushauri. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36, utapata ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe ambaye unahitaji kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi, kwa sababu kufanya mapenzi kunahitaji kuweza kujifunza mambo mbalimbali hususan ya ufundi. Kwa hiyo hakikisha unanicheki WhatsApp ili uweze kujifunza ufundi zaidi wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo hizo ndizo mbinu tano ambazo zitakufanya uweze kuchelewa kufanya kukojoa na kumwaga.